Kuna kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hapa pia utakuwa utaingia kwenye ushirikina. Mapenzi ya kimaumbile ya wanadamu hayakataliwi, kwa sababu ni jambo la kimaumbile. Mtu anampenda mkewe, mtu anampenda mumewe, mtu anampenda mwanawe, mtu anampenda babake. Lakini je, mapenzi haya unayowapenda hawa yanavuka mpaka Mwenyezi Mungu anakuwa wa nyuma? Ukishafanya hivyo, jua tayari umeshaingia kwenye shirki. Kwa sababu gani? Allah anatakiwa kupendwa na hawa nao pia wanastahiki kupendwa. Lakini nani anatangulizwa? Mapenzi haya yanapogongana, yapi yanatangulizwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa maelezo ya Bibi Aisha wakati anaulizwa Mtume yukoje ndani ya nyumba yake, Bibi Aisha anawaeleza Waislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake anakuwa ni mwanamme kama wanaume wengine wanavyokuwa majumbani mwao, kwa maana ya kila haki ya wanaume wanaotakiwa kuitekeleza majumbani anaitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha akatoa mifano, anashughulikia nguo zake kuzishona, anawasaidia wake zake kukanda unga wa kupika maandazi na chapati, anafanya kila kitu ambacho mwanamume wa Kiislamu anatakiwa kumfanyia mkewe, kufanyia watu wa nyumbani kwake. Lakini unapofika wakati wa swala, hapa ndipo sasa mambo yanagongana. Mtume anatoka kama hawajui wake zake, kama vile ni watu ambao hajawahi kuwaona, kwa maana hakuna kitu kingine kinachomstopisha baada ya kusikia mnada wa swala. Sisi tuko hivyo? Au mke akishakwambia mume wangu subiri kidogo, subiri kidogo, unakaa mpaka jamaa inakupita. Hapa mapenzi haya sasa yataingia kwenye mstari mbaya. Lakini mapenzi ya kibinadamu yanakubalika, lakini kuna mapenzi ambayo sasa yanaingia kwenye ibada. Ni mapenzi ya kumtanguliza mtu katika mapenzi zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekaa na marafiki zako, kunaadhiniwa, unaona haya kunyanyuka kwenda msikitini kwa sababu marafiki zako hawaswali, watakuona vipi? Haya mapenzi tayari yanaingia katika ushirikina, kwa sababu tayari mapenzi haya Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekwa pembeni, hawa wametangulizwa kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahalu shahidi ni kwamba ndugu zangu, ibada katika Uislamu ni neno pana sana, linakusanya vitu vingi sana. Kwa hiyo pakitajwa ushirikina, Muislamu lazima kuwa makini. Usifikiri ushirikina ni kuabudu ng'ombe tu kama wanavyofanya baadhi ya watu.